Za asubuhi, mtazamaji wa Star TV, ni Februari 14 mwaka 2015. Ni siku nzuri, ni siku ya Valentine. Kipindi hewani ni Tunge Magazeti, na nakuletea kipindi hiki naitwa Joyce Msima. Basi karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho, na naanza kuhabarisha gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Wizi wa fedha kupitia mitandao wazidi kuitesa benki ni habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hilo, huku habari kamili ikiendelea katika ukurasa wa 4 gazeti Nipashe. Wizi wa fedha kwa njia ya mtandao kupitia mashine maalum za kutolea fedha ATM unaendelea kuzitesa benki mbalimbali nchini, ambapo kwa sasa wahalifu hao wanahamisha fedha za wateja wakiwa nje ya nchi kwa kutumia kadi kutolea fedha. Wizi huo unafanyika kwa kutumia kadi ya kutolea fedha zinazolingana na benki zingine, yani smart card, ambazo mteja wa benki anaweza kutolea fedha akiwa popote duniani kupitia ATM. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe, bei ya umeme kushuka Machi. Serikali imeshusha bei ya umeme nchini kwa asilimia 2.21 kuanzia mwezi Machi mwaka huu. Bei hiyo ilitumika katika kipindi cha miezi mitatu, wakati mapitio mapya ikiwa yanafanyika kulingana na mfumuko wa bei. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa wakala wa udhibiti wa huduma ya nishati na maji EWURA, Felix Ngamlagosi alisema hatua hiyo imekuja baada ya kupitia gharama za uzalishaji wa umeme na kuzingatia mabadiliko ya bei ya mafuta, thamani ya shilingi ya Tanzania na mfumuko wa bei. Alisema kufuatia bei hiyo mpya, watumiaji majumbani wamepunguziwa kwa shilingi 8 kutoka shilingi 306 hadi shilingi 298. Madawa ya kulevya yazidi kuwaharibu wanafunzi da. Habari kamili ukurasa wa 4 gazeti Nipashe. Wanafunzi wa shule za sekondari jijini Dar es Salaam wamejiingiza katika wimbi la utumiaji wa dawa za kulevya na uchezaji kamari, hali inayodhoofisha elimu nchini. Uchunguzi uliofanywa na Nipashe katika shule mbalimbali jijini Dar es Salaam umebaini kuwa baadhi ya wanafunzi wameathirika na dawa hizo na kuwa mateja. Madawa yanayoongoza kuuzwa ni bangi, heroin na cocaine. Wanafunzi wanaojihusisha na utumiaji wa madawa hayo ni wa shule za sekondari za serikali na kata binafsi pamoja na taasisi za dini. Nikiendelea kuperuzi katika ukurasa wa ndani gazeti Nipashe, naenda katika ukurasa wa pili na kutana na habari inayosema JK azindua sera mpya ya elimu, hoja za Mbatia za kumbukwa. Rais Jakaya Kikwete amezindua sera mpya ya elimu ambapo pamoja na mambo mengine yamehusisha hoja mbunge wa kuteuliwa kupitia tiketi ya NCCR Mageuzi James Mbatia alizozitoa bungeni. Mbatia aliibua katika mkutano tofauti za bunge mwaka juzi na mwaka jana akitaka serikali ipige marufuku matumizi ya vitabu tofauti tofauti vya mafunzo kwa vile vinachangia kufifisha kiwango cha elimu nchini. Hoja za Mbatia ziliingia bungeni na vitabu akikosoa sera ya elimu na kuibua mijadala ndani na nje ya bunge na kumpatia umaarufu zaidi hasa kisiasa. Jana Rais Kikwete amezindua sera hiyo na kusema inalenga kuchochea uboreshaji wa elimu ikiwa ni pamoja na kuruhusu matumizi ya kitabu cha aina moja kwa shule zote. Nakutana na habari nyingine katika ukurasa wa 3 gazeti hilo, ulevi husababisha vifo vya madereva asilimia 20, abainisha Mpinga. Asilimia 20 ya madereva wanaokufa kwa ajili ya ajali nchini ni wale wanaotumia kilevi, vipimo vya ulevi vinaonyesha. Kamanda wa usalama barabarani Mohamed Mpinga aliliambia Nipashe katika mahojiano kuwa madereva wengi hawana nidhamu wanapokuwa wakiendesha vyombo vya usafiri, akifafanua kuwa vipimo kinachotumika na polisi wa usalama barabarani hakina madhara kwa afya binadamu, na wengi madereva waliopimwa kipimo kinaonyesha wamelewa kwa asilimia 90, na pia Kenya na Burundi ni kama Tanzania. Hilo ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ndivyo unavyohitimisha na kamata gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu. Mapinduzi elimu, habari kamili inaendelea katika ukurasa wa 4 gazeti Mtanzania. Serikali imetangaza kuwa itaanza kutoa elimu ya sekondari bure kuanzia Januari mwaka 2016 ili kila Mtanzania awe na elimu ya kidato cha 4 katika miaka ijayo. Imesema sambamba na kutoa elimu ya sekondari bure, sera mpya ya elimu ya mafunzo inaelekeza utaratibu wa kupanga ada kwa shule binafsi ili kupunguza malalamiko ya wazazi wa kulipa fedha nyingi kwa elimu za awali.
Uamuzi huu wa serikali ulitangazwa jana jijini Dar es Salaam na Rais Jakaya Kikwete wakati akizindua sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ambayo ni matokeo ya kuhusishwa na hatimaye kufutwa kwa sera ya elimu ya ufundi na mafunzo ya mwaka 1996 na sera ya taifa ya elimu ya juu ya mwaka 1999 na sera ya teknolojia ya habari mawasiliano kwa elimu za msingi ya mwaka 2007. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele gazeti hilo, wahamiaji Tanga wajeruhi polisi, JWTZ waingilia kati, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3 gazeti Mtanzania. Wahamiaji haramu wamejeruhi askari polisi wawili baada ya kutokea majibizano ya risasi na kusababisha jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ kwenda kuongeza nguvu na kuwadhibiti. Tukio hilo lilitokea jana na kuzua taharuku katika eneo la kijiji cha Mlemi kati ya Mzizima wilaya ya Tanga ambako wahamiaji hao walijificha katika mapango ya Mlemi. Wakati majibizano hayo yakiendelea, ndipo JWTZ ilipoingilia kati na kufanikiwa kutuliza hali hiyo. Tukio hilo lililoanza saa 6 mchana jana na lilidumu kwa saa moja kabla ya kutulizwa na kufanikiwa kuwakamata baadhi ya wahamiaji hao. Habari nyingine katika ukurasa huo wa 3 gazeti Mtanzania, ACT hali bado si shwari. Licha ya msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Matungi kukishauri chama cha ACT Tanzania kurudisha muundo wa uongozi uliokuwepo kabla ya kufukuzana ili kumaliza tofauti zao, lakini ushauri huo umekataliwa. Katibu mkuu wa muda wa chama hicho Samson Mwigamba alifanya mkutano na waandishi wa habari jana na ametangaza kupeleka barua ya kupinga ushauri huo. Hilo ni gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu. Na kamata sasa Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Waliochota escrow wajisalimisha TRA. Habari kamili ukurasa wa 4 gazeti Raia Tanzania. Wiki mbili tangu tarehe ya mwisho iliyotolewa na Mamlaka Mapato Tanzania TRA ya walionufaika na mgao wa fedha akaunti ya Tegeta Escrow kulipa kodi, kufahamika kwamba agizo hilo limetekelezwa. Kamishna mkuu wa TRA Rashida Bade akizungumza na Raia Tanzania kwa njia ya simu akiwa Arusha alikokwenda kikazi wiki hii, alisema fedha zilizokusanywa kutokana na ankara za malipo zilizopelekwa madai ya mwishoni wa mwaka jana ni takriban shilingi bilioni 30. Hilo ni gazeti Raia Tanzania. Hilo ni gazeti Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini.